Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Na huu ni mwendelezo wa exclusive interview ambayo tumefanya na Steve Nyerere, ambapo miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na pengine wakitoa maoni yao mitandaoni na sehemu nyingine ni kwamba Steve amekosa ukuu wa wilaya. Je, ana matumaini yote kwenye mkeka unaokuja wa wakurugenzi wa halmashauri pamoja na makatibu tawala wa wilaya? Na Steve amejibu swali hili.
Lakini mwisho umezungumzia kwamba history yangu ilitakiwa niwe. Mdogo wangu, nani waambie wa Tanzania, history haikufanyi uwe. Walikuwepo wagombania uhuru nchi hii. Wao wanakula matunda ya uhuru sasa hivi? Hapana, washakufa. Wametangulia mbele yake. Walikuwepo waliopigana vita vya dunia. Leo wanakula raha dunia hii? Hapana, washatangulia mbele yake. Umeshanielewa? Inawezekana walikuwepo wazazi wako ambao wewe, inawezekana tu ambao wewe umekusomesha la kwanza, umefaulu, umekwenda, lakini leo inawezekana wametangulia mbele yake na wewe leo umepata ajira huko. Kazi yako tu, kwani kufagia kaburi la mzazi ndo kumlipa fadhila? Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kubwa lundo lundo, lakini wakaja kula matunda watoto wangu kesho na kesho kutwa, kwamba sasa bwana watoto wa mzee Steve huyu bwana alikuwa geto oda ona alianzisha sijui kundi la hivi akafanya hivi akazunguka hivi akafanya hivi, mtu asaidie hawa. Unatengeneza uaminifu kwa ajili yao, unatengeneza daraja kwa ajili ya wengine kupita. Kwa mimi tu niseme kwamba si kama wanavyonifikiria vibaya, mimi siko huko. Mimi naungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naungana na wasanii wenzangu pamoja na ma DC wote wa nchi nzima waliochaguliwa, waende wakafanye kazi ya nchi. Na ninawaombea watakaochaguliwa kuwa wakurugenzi, madasi, marasi, sijui wakachaguliwa wakafanye kazi ya nchi. Sisi wengine kazi yetu ni kuwasaidia aidha kimawazo, aidha kuna project ambayo kubwa tunahitajiwa kuifanya ili iwe, sisi tupo tu, tutawasaidia na tutaendelea kuisaidia nchi kwa maslahi ya taifa letu. Nirudie, kwa maslahi ya taifa letu. Hili kwangu nataka niliongee kwa upana mkubwa. Watu hapo wanasema Wema leo atakuwa hajaamka. Wema kujiandaa kwa ajili ya kuwa kiongozi. Umeshani, au kwamba alifanya kitu fulani kwamba eti ndo lazima oh bwana Nyerere leo atakuwa hajaamka napewa pole nyingi. Siko huko. Siko huko. Nasema kwamba kama asingekuwepo msanii roho ingeniuma. Lakini leo nimeona wasanii karibia 4, 5, watangazaji karibia na kati zamani kwa, alafu mama kaenda kutengeneza pitch mpya kwa ajili ya maslahi ya industry maishani ya kesho na kesho kutwa. Hawa wameshaingizwa serikalini. Tunaenda kuzalisha wakina Kingunge Ngombale Mwiru wapya. Tunaenda kuzalisha wakina Mzee Malecela wapya kwenye hii. Tunaenda kuzalisha wakina Kambona, tunaenda kuzalisha wakina Mama Anna Abdalla, tunaenda kuzalisha wakina Anna Makinda. Tunaweza kuzalisha wakina Diana Chilolo, tunaenda kuanzisha watu wapya. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kila zama na zama zake, kila ukurasa una utamu wake. Ukurasa huu mkeka umetoka ndio utamu wake. Inawezekana siku moja na mimi ukurasa wa kwangu ukatoka ukana utamu wake. Asante sana.
Tukizungumzia hapo kwenye inawezekana siku moja na wewe utamu wako ukatoka na hapo kwenye mkeka. Tumebakiza na teuzi zinaendelea, lakini ukiangalia kuna bakiza nafasi ya madedi, kuna nafasi za madasi hapa, lakini ziko teuzi nyingi nyingi ambazo mama anaweza akafikiria wakati wote akampa yule ambaye anamuona anastahili baada ya kushauriana na wasaidizi wake. Ikitokea wakati huu mkeka mpya unatoka wa jambo lolote ile na jina lako lipo pale.
Asilitarajii sana, usiliweke huko kulitarajia sana, sijui Steve awe dedi. Kuna kazi zingine za utumishi hizi zingine na kwa hiyo sitarajii sana. Nasema tu kwamba watakaochaguliwa tutawasupport.
Ikitokea bwana Steve na jina lake liko pale.
Sitaki kuliongelea hilo sana, lakini nadhani kila kitu kina, mimi na binadamu na ukomo wangu wa kusema hapa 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 hivi hapa hivi hapa hivi hapa hivi. Lakini kikubwa zaidi nataka kusema tu vision yangu si wazii kwamba lazima nichaguliwe kwenye section nyingine hivi na ukomo wangu kwamba vijana wanaopewa dhamana na Mheshimiwa Rais wasiende kumwangusha Mheshimiwa Rais, wawe wazalendo katika taifa, wakafanye kazi, wapige kazi na kazi ziendelee. Mimi kwangu ndio.
Na unavyoona baada ya kama unavyoona wanasema leo simu zimekuwa nyingi, watu wengi wamekuwa wakiuliza bwana Steve, Steve nini, kwa sababu ya matarajio ya watu wengi huenda walifikiria utakuwepo. Unadhani kutokuwepo kwa jina lako pale, kuna namna nyingine unatafutiwa sehemu nyingine uwekwe pale, au pengine wanataka utumike zaidi kwenye shughuli nyingine kama vile za uhamasishaji na mengine, wanahisi ukikupa nafasi wakati huu huenda huku pia unahitajika mchango wako?
Unajua taasisi ya urais ni kubwa mno, ni gurudumu likubwa mno. Kwa hiyo hili gurudumu likubwa lina mambo mengi na ajira nyingi, lina nafasi nyingi. Mimi nadhani kikubwa zaidi na tunafanya na sisi kazi zetu zingine binafsi. Tunafanya hiyo katika industry ya filamu huko, tuna na taasisi hiyo ya Mama Ongea na Mwanao imekuwa taasisi kubwa sasa hivi, ina miradi mingi mingi tunategemea kuifanya na vitu vingi vya kufanya. Nataka kusema tu niko na natangaza kituo fulani cha radio, nipo nafanya vitu vingi kwa ujumla wake. Mimi nataka tu kusema kwamba kwa ujumla wake haya mambo haya yanahitaji kidogo nafasi. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba simu zao, pongezi zao, pole zao nimezipokea. Lakini kikubwa zaidi twende tumsaidie Mama Samia Hassan Suluhu, vijana wote, afanye kazi ya weredi, na kashaionyesha na kaonyesha njia yake kwamba tunakwenda hivi kwa maslahi ya taifa, hususan kawaamini vijana. Mimi nadhani ni jambo la msingi kumuunga mkono Mama Samia Hassan Suluhu.
Kwa kumalizia, mwanzoni wakati tunazungumza uligusia kuhusu baadhi ya vijana ambao mama aliwaamini wakafanya mambo ambayo hayakuwa yenye tija kusema ukweli. Wakati huu vijana wako wengi waliopewa nafasi. Hapa wakati unazungumza uligusa kidogo kama kuwapa ushauri, lakini nataka tukazie hapa. Unadhani wapi vijana waliteleza wapi wale vijana ambao wakati huu wanatumika kama mfano mbaya kwamba waliaminiwa wakafanya mambo ya ajabu? Wapi waliteleza vijana hao? Na kitu gani ambacho ungewaambia sasa wakati huu vijana wapi ambao wamepewa nafasi ili wasirudie yale ambayo yalifanywa na wenzao?
Kwanza ni kujisahau tu. Wengi wanakuwa wanajisahau, wanaamini kwamba mamlaka yao basi ya hapa duniani hata peponi yapo. Na kikubwa zaidi heshima na nadhani hawachukui usia kwa wazee. Unajua unapokabidhiwa haya mambo haya, nenda kwa mzee yote ambaye kashayapitia, jaribu ku negotiate naye, kumwambia bwana nafanyaje, ndo nimekabidhiwa hii. Alafu kuwa na sikio la kulia la kusikiliza wenzako kwa maslahi ya hakuna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba vijana wengi wamekosea kwa sababu walitaka kuwaonyesha vijana wenzao kwamba mimi na cheo, mimi na nyadhifa. Kwa hiyo wakataka kuvimba, na kule kuvimba kule wakawataka wawe kama tiger, kwamba hakuna mtu anayewagusa. Kwa hiyo kuvimba kama tiger ndio kuliwasababishia kila mtu abaki anawaangalia hivi kwamba ehe, sasa tiger, sasa tiger. Kumbe hawakuamini kwamba tiger anaharibu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba vijana hawa kiukweli kabisa, na ndo maana nasema tumpongeze Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutumia tena nafasi nyingine ambaye anajua kabisa kuna vijana labda waliharibu, lakini katumia nafasi ile ile ya kuwapa dhamana tena vijana hawa, kuwapa nafasi tena vijana hawa, lakini akiwaonyesha kwamba kuna mfano wa ambao mnauona nyuma. Kwa hiyo Mama Samia Hassan Suluhu kawapa vijana nafasi wafanye, waone, lakini wasijitutumue, wasiinue mabega, wasijione tiger, wakafanye kazi za nchi, wakafanye kazi ambazo tulikuwa tunatangaza na kuzunguka kijiji kwa kijiji, mtaa na mtaa, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sifa za kuleta maendeleo tu, sio sifa ya utwana na sio sifa ya kuchukua mali za matajiri katika wilaya au kuhodhi mali au kuyatumia madaraka ndivyo sivyo. Wasisahau kuna mkono wa sheria unakutizama nyuma. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nadhani ni wasi tu waende wakafanya kazi za nchi, wawajibike kufanya kazi za nchi, wawatumikie wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi waliopewa, na wamsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu, Makamu wa Rais Mpango na Waziri Mkuu Majaliwa.
Kwa uzito kabisa kwa wasanii ambao wameteuliwa hapo, hiyo umezungumza in general, lakini kwa sababu ni eneo lako la wasanii, kuanzia waigizaji na hata wale ambao ni wasanii wa muziki kama Nikki wa Pili na wengine, kwa ujumla hapo una jambo gani unadhani unatakiwa kuwaambia hao vijana?
Sina shaka na wasanii wenzangu, sina shaka kabisa. Shaka sina na wasanii wenzangu, shaka sina. Nimekaa na kula raha, nimelala na furahi kweli kweli, sina shaka wana weledi mkubwa, wana uwezo mkubwa, sina shaka watafanya vizuri sana. Naamini watakuwa ndio mwongozo bora ambao watasifika. Naamini hawataniangusha, sina shaka.
Naenda kulala usingizi mororo, sina shaka na wasanii wenzangu, sina shaka. Nawatakia kazi njema, lakini kikubwa nawakumbusha majukumu yao na uzalendo katika taifa hili, na wafanye kazi kwa bidii kumuonyesha mama kwamba sisi wasanii lakini tuna uwezo wa kufanya kazi nje ya sanaa na ndani ya sanaa kuhakikisha kuwa wasanii. Na ndio maana nawaambia sina shaka na wasanii wenzangu, na watawaonyesha maajabu kwamba tunafanya kazi masaa 24 na kuwa wazalendo katika taifa hili kwa maslahi ya Tanzania. Sina shaka.